Ambapo Ukraine imekumbwa na mashambulizi makubwa ya anga kutoka kwa vikosi vya Urusi yaliyopelekea ongezeko la vifo na uharibifu mkubwa wa miundombinu. Idadi ya vifo kutokana na shambulio kubwa dhidi ya mji wa Kiev imeongeza hadi watu 31 baada ya miili zaidi kupatikana chini ya vifusi, mamlaka zimeripoti leo Ijumaa. Mwenzangu Lubega Emmanuel ametupa taarifa ifuatayo.
Awali mamlaka zilikuwa zimetangaza kuwa watu 16 walifariki katika mashambulio ya usiku wa kuamkia Alhamisi, wakiwemo watoto wawili wenye umri wa miaka 2 na 6 pamoja na kijana wa miaka 17. Jumla ya watu 160 walijeruhiwa katika mashambulizi hayo, kwa mujibu wa mamlaka ya ulinzi wa raia nchini Ukraine. Urusi haikusitisha mashambulizi hayo, bali iliendeleza hujuma kwa kutumia droni usiku uliofuata. Katika mkoa wa Zaporizhia, mwanamume mwenye umri wa miaka 63 aliuawa na watu wengine wanne walijeruhiwa, kwa mujibu wa gavana wa kijeshi Ivan Fedorov. Mkoani Dnipropetrovsk, gavana Serhiy Lysak aliripoti kujeruhiwa kwa watu wanne wakiwemo mtoto wa miaka 4 na msichana wa miaka 14 kutokana na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani. Vyanzo vya kijeshi vya Ukraine vimesema kuwa jumla ya droni 72 zilitumika katika mashambulizi ya hivi karibuni, ambapo 44 zilidunguliwa angani na 28 ziligonga maeneo 9 tofauti yakiwemo Kharkiv, Donetsk, Dnipropetrovsk na Kiev. Shambulio hilo pia lilisababisha moto katika mashamba mawili, shule ya sekondari, ofisi ya posta na nyumba binafsi. Hali hii inaongeza shinikizo kwa washirika wa kimataifa wa Ukraine kuharakisha msaada wa ulinzi wa anga. Katika juhudi za kushughulikia hali hiyo, Ujerumani imetangaza Ijumaa kuwa itapeleka mifumo miwili ya ulinzi wa anga ya Patriot kwa Ukraine baada ya kufikia makubaliano na Marekani. Hii ni sehemu ya mpango mpana wa kuisaidia Ukraine kukabiliana na ongezeko la mashambulizi ya anga kutoka Urusi, hasa baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kusema kuwa Urusi ilitumia zaidi ya droni 3800 na makombora 260 mwezi Julai pekee. Ripoti hii inatolewa katika muktadha wa mijadala mikali katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, ambapo Urusi ilijaribu kuonyesha kuwa imekuwa tayari kwa mazungumzo ya kidiplomasia, huku Ukraine ikishtumu kwa unafiki na kuendeleza mauaji dhidi ya raia wasio na hatia. Marekani na China kwa nyakati tofauti zimehimiza mazungumzo ya amani, ingawa zinatofautiana kuhusu nani wa kulaumiwa na namna ya kufikia suluhisho la kudumu. Rais wa Marekani ameshtumu Urusi kwa kusema,
Russia, I think it's disgusting what they're doing. I think it's disgusting. But I think what Russia's doing is Russians are dying, Ukrainians are dying.
Urusi nadhani inaudhi katika kile wanachokitenda. Nadhani ni udhia, na Urusi inafanya jambo la kusikitisha.
They're losing now 7,000 soldiers, Ukrainian soldiers and Russian soldiers.
Warusi wengi wanafariki na pia raia wa Ukraine wanafariki.
And they're also losing people now in the towns and cities because Putin's hitting them with rockets.
Sasa pande zote mbili wanapoteza wanajeshi 7,000 kwa wiki, kisha raia katika miji wanafariki kwa sababu Putin anawashambulia kwa makombora.
No, I think it's disgraceful.
Nadhani ni jambo la chukizo.
Cities because Putin's hitting them with rockets. No, I think it's disgraceful.
Wakati huo huo, hali Ukraine bado ni tete na mahitaji ya misaada ya kijeshi na kibinadamu yanazidi kuongezeka.